Okay guys, kwa majina naitwa Judge Clouds na leo nimekuja na mada fulani hapa nataka niongelee. Itakuwa ni mada ya kuomba. Kwa hiyo nitaomba ndugu zangu, tafadhalini muweze kushare video, msubscribe, mlike na msikose kuacha comment kwa sababu ni mada nzuri tu, sio mbaya. So nakumbuka wiki iliyopita kuna hali ambayo imetokea nyumbani hususan Afrika Tanzania, maeneo ya wakimbizi Nyarugusu Camp. So ile hali iliumiza watu wengi sana kwa sababu ni vitu ambavyo vilitumwa kwenye social media na iliumiza baadhi ya watu wengi sana, hususan mimi mwenyewe ambaye nimeishi kambini. Iliniumiza, endeni bado familia yangu iko pale, iliumiza sana guys. Ikumbukwe kwamba wasanii ni kioo cha jamii. Wasanii kama vile wasanii ni kioo cha jamii. Na Nyarugusu Camp, Nyarugusu ama kambi la wakimbizi Nyarugusu Tanzania, linalopatikana wilayani Kasulu, tarafani Makere, lina wasanii wengi sana guys, ambao wanafahamika na majina, ambao wameshakuja Marekani na ambao bado wapo pale pale camp wanapambana. Na kama vile msanii natakiwa kutoa ujumbe hapa kufikisha sehemu nyingine, lakini msanii unapopata ujumbe unashindwa kufanizia kazi, huo unakuwa sio usanii, unakuwa ni ungwana guys. So kwa hali ambayo imetokea wiki iliyopita Nyarugusu Camp au kambi la wakimbizi Nyarugusu wilayani Kasulu tarafani Makere, inakuwa sio nzuri sana kwa sababu ilionyeshwa social media, ilionyesha vitu gisi ambao watu walikuja wakachukua pikipiki zote kambini wakapeleka, na imesemekana kwamba ni serikali ndio ilofika ikawa imechukua. Guys, imagine mtu anatafuta hela zake miaka, anakuja kufanya la kwa ninunua hata kitu ambacho mimi atakuwa ananitafutia riski, unakuja ukachukua kwa siku moja, inaumiza. Inaumiza. Na huo unakuwa ni unyanyasaji guys. Unakuwa ni unyanyasaji. Why? Kwa sababu najua Afrika nzima hakuna nchi ambayo hamna wakimbizi. Pale pale Kongo tu wakimbizi wapo, Tanzania wakimbizi wapo, Rwanda wakimbizi wapo, Burundi wakimbizi wapo, Malawi wakimbizi wapo, Mozambiki wapo, Marekani wapo, Zimbabwe wapo, Saudi Arabia wapo, manake anywhere wakimbizi wapo. Lakini hutosikia matukio kama yale ambayo yanapitikana kambini. Hutosikia matukio kama yale ambayo yanapitikana kambini. Sasa sijui shida ambazo wakimbizi wanapata pale, kama viongozi wanavisikia au wanatupuuzia tu. Kwa sababu hebu imagine sasa hivi kuna utaratibu wa mgao wa chakula. Ukiwa na watu 7 wote unaenda nao kule store. Hebu fikiria kwa eneo kama vile kambi na watu 30,000 na that I think wote wao kwenye mgao wa chakula. Hivi ni watu wa aina gani hao? Okay, tuweke 30,000. Hii 30,000 ya watu unaweka mgao wa siku 3. I mean kwa siku watu watakuwa naenda watu 1,000. Kwa siku watu watakuwa naenda watu 1,000 kwa store. Hivi ni watu wa aina gani ambao utatuma watu 1,000 kwenye store tena upokee watu kwa siku moja? Kuna watu watapoteza vitu, kuna watu wataumwa, kuna watu watakuja na magonjwa, kuna watu watakufa hapo hapo ghafla tu. Endeni kuna wazee, mzee wa miaka 60, 70 mnampeleka store kujipanga foleni. Guys, kambi ya Nyarugusu ndo kambi ambayo inasumbuka sana. Hatujawahi kusikia kambi nyingine like Malawi, South Africa, wapi eti asema wanatuma kwenye media, sijui ona gisi watu wanapokea, sijui ona kuna njaa, sijui no. Hatujawahi sikia hivyo. Lakini kambi ya Nyarugusu ndo kuna hizo mada za hivyo. Sasa sijui sisi vilio vyetu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu unasikia? Au wale mawaziri wetu wa Kigoma sijui wanasikia? Mimi nimetokea kambini Nyarugusu, nilitoka Kongo 1996. Ndio nikawa nimetoka Kongo nikaenda kambini Nyarugusu 1996. And nimetoka Nyarugusu kuja USA in 2019. Hebu piga hapo, ni miaka mingapi ambayo nimefanya kambini? Nimekuya kambini, nimeoa kambini, nimezaa kambini na kuzeeka nitazeekea kambini. Alafu kumbuka kwamba Wakongo ni watu wazuri sana. Wakongo wanaga baya kabisa. Hebu imagine kwa vipengele ambavyo vinapata watu kambini: vifo, unyanyasaji, usumbufu wa kupokea chakula, malungu wanayopigwa kambini. Bana guys, kukitokea vurugu Wakongo wanapigwa malungu, wakimbizi wanapigwa malungu pale kambini. Wanapigwa malungu kweli, lungu lungu. Ikitamba ni lungu ni lungu kweli. Lakini hutosikia Nyarugusu eti Wakongo wamefanya hiki. Hutosikia eti Wakongo wameandamana kwa hiki. Ni watu simple sana. Lakini kwa mateso ambao watu wanapata pale nyumbani, kabila nyingine haiwezi ikavumilia. Wasanii waliopo kambini, nazungumzia wasanii wote waliopo kambini, fikisheni habari ulimwenguni, fikisheni habari kimataifa, fikisheni habari hata kwa Mama Samia Suluhu. Labda sauti zetu sisi wanajamii zinakosa kufika, zinaishia chochoroni, lakini sauti ya msanii ni sauti pendwa sana ambayo inasikizwa na watu. Na msanii akipanda kwenye mic kama gisi ninavyopanda mimi hivi, muda wa sekunde hiyo video itakuwa imeangaliwa ndio inafika like 3K, 5K, 10K, 14K, 15K for 2 hours, for 3 hours. Hebu imagine watu wangapi ambao wamesha share video. Kwa hiyo wasanii mpo kimya sana. Wasanii mpo kimya kwa sababu kama Nyagomen kwa ile hali ambayo ilipita jana, akipiga wimbo ama akitoa tu video kama hii hapa, lazima imfikie mheshimiwa. Okay, Founder TZ akipiga wimbo ama akitoa video kama hii hapa, lazima imfikie rais. Lakini sijui kama mnaogopa kufa, sijui mnaogopa kutekwa, sijui mnaogopa kufa. So I don't understand what is going on. Huh? Niwaombe tu tuzidi kuiombea kambi na rais mama yetu kipenzi Samia Suluhu. Sisi ni wakimbizi, hatuna uwezo wa kuchagua kabisa. Yes, hatuna uwezo wa kuchagua, lakini sauti zetu unazisikia za wakimbizi waliopo Nyarugusu, unazisikia, yeah. Na sijui kama unapuuzia, kama unasikia mama, hatujui, lakini ni kuombe tu sikia kilio chetu na sisi. Labda kuna vingine vitu ambavyo vinapita nyuma pazia, wewe huoni. Labda unakuja kupelekewa taarifa ambao ni za uongo bila mwenyewe kufuatilia. Nahisi uwezo ukakosa kuingia kambini, uwezo unao, ama Mheshimiwa Dr. Paul Makonda uwezo wa kuingia kambini unao, ama mbunge wetu mtarajiwa Baba Bilevo Baba Levo uwezo unao wa kufika kambini. Na Sijui kama mnakosa kufika pale. Kwa nini? Kwa sababu mngefika pale angalau at least mngeona watu gisi wanavyo, hali ya kambini gisi ilivyo, kwa sababu kambi kama vile kambi sio mateso. Mtu kama ametoka kwenye nchi yake amekimbia kwenye nchi nyingine, amekimbia shida ama amekimbia kufa, lakini anapofika pale kwenye ile kambi tena anakuwa anateseka tena kwa kunyanyaswa, kwa kupata shida, kwa kuchukuliwa kitu chake alionunua yeye kwa pesa zake ambaye ametafuta muda wa miaka, hicho kitu kinachukuliwa, inakuwa ni mateso guys. Hivyo basi niwaombe, ni maumivu sana, ni maumivu, na watu waliopo kambini Nyarugusu wanahitaji msaada, watu waliopo kambini Nyarugusu wanahitaji amani, watu waliopo kambini Nyarugusu wanahitaji furaha, wanunue kitu, wafurahie kitu chao, na hata angalau kuwepo uchunguzi wa chakula ambao wanakipata, kwa sababu guys, huwezi ukapewa chakula cha wiki mbili kuja wiki moja, na inaingilika akilini hiyo. Kuna zingine kambi guys, watu wanapata pesa. Ukienda Uganda pale kuna kambi utasikia, kuna kambi watu wamejenga manyumba ya kifahari pale pale kambini. Nyumba za kifahari Uganda zinajengwa kambini tu. Malawi ni hivyo hivyo. Lakini kwa maeneo ya kambini it is impossible. Why? Kwa hiyo niombe tu tafadhali video hii muisambaze, muishare. Kama unaona wewe ni Mkongo na ulitoka maeneo ya kambini, basi hebu utafanya video kama hii ili wafikie wahusika, ama utasambaza video hii ili wafikie wahusika, kwa sababu nyumbani kweli tuna ndugu zetu wapo pale. Hatujataka kurudi nyumbani, na muda ukifika kurudi tutarudi, lakini japo tuko pale tunahitaji malezi mazuri. Hatuna ugomvi na majirani wetu, kwa sababu tuna ujirani mwema sana sisi na Watanzania. Ujirani mzuri tu, hatuna ujirani mbaya. Na ndio tunataka tuishi kwa amani, tuenjoy vitu vyetu. Sasa vitu vyetu vinavyochukuliwa, hebu imagine mimi hivi kamera moja kwa thamani ya Marekani, kamera moja kama vile Sony nafika hata dola 5,000 hivi. Sawa? Ukipata dola 5,000 kwa maeneo ya kambini, kwa maeneo ya Tanzania, dola 1,000 ni milioni 2, dola 5,000 ni milioni 20, sijui kama milioni 20 na uchafu hivyo. Hizo ndio ambazo mtu anatoa kuwekeza kwa sababu ya vitu vyake. Ananunua tu kamera hii moja, bado tu vifaa vingine tudogo tudogo, alafu hicho kifaa chake wewe unakuja kuchukua kwa siku hii moja. Unafikiria afanye nini mtu huyo? Ajiue? Afe kwa pressure? Inakaa inaumiza guys. Kwa hiyo tunahitaji msaada. Tunahitaji Mheshimiwa Samia Suluhu uliangalie hili. Najua pale kambini kuna makazi pale. Makazi ndo msimamizi ambaye anatusimamia, na labda sheria hizo yeye ambaye anazitoa ama hiyo ruksa hiyo ya kuja kuchukua vitu, wewe labda uzitoe mheshimiwa, labda uzitoe, natoa watu wengine tu, nendeni mkafanya hivi, na kweli wanaenda kufanya, kwa sababu najua maeneo ya Kigoma ndo sehemu ambayo bado ingali nyuma sana kwa maendeleo. Hiki nakizungumzia wazi. Maeneo ya Kigoma ndo sehemu ambayo ingali nyuma sana kwa maendeleo. Hebu fikiria Dar es Salaam kuna idadi ngapi ya watu? Hivi wote ni wana Dar es Salaam? Jibu ni la. Hebu fikiria Dodoma kuna idadi ngapi ya watu? Hivi wote ni wana Dodoma? No. Lakini Tanzania, lakini Kigoma ndo kuna ile hali ya rushwa, kuna ile hali ya kamata kamata, kuna ile hali ya rushwa, hali ya kamata kamata na hali ya ngoja nikumbuke, rushwa, kamata kamata na nyingine moja ambayo inabaki hapa, zipo kama tatu hivi guys. Kwa hiyo tumuombe tu Mheshimiwa Zitto Kabwe ambaye yupo madarakani, mbunge wetu wa Kigoma, Na wengine wote ambao waliopo Kigoma kaskazini, kusini, mashariki na wapi, mlifanizie kazi, kwa sababu bungeni kule mnaenda kutuwakilisha sisi wana Kigoma, mnaenda kutuwakilisha watu wa Kigoma. Na unapoona jirani yako kapigwa ama kafa, huwezi ukapata ujasiri wa kwenda shamba, ni lazima uache uomboleze. Na watu wa Kigoma hususan wakimbizi waliopo Tanzania, wanapofanywa vitu kama hivyo, lazima mawaziri wa Kigoma wapate hizo video, lazima hizo taarifa yenyewe mnazipata, lakini mnashindwa kulivalia njuga. Kwa hiyo hiyo ni message yangu sendi tu ambayo nimesendi kwa wanajamii hususan wa Kongo na wa Tanzania, na hususan waheshimiwa ambao ni viongozi wa Tanzania. Naomba message yangu hii imfikie Mheshimiwa Rais aweze kuangalia na kuweza kuangalia jinsi gani ambao anaweza akachukua hata nyingine hatua kuhusu wakimbizi ambao waliopo kambini Nyarugusu, kwa sababu video zinatambaa, taarifa zinatoka kwa hali ambayo inaendelea kambini. Oh my goodness. Kwa hiyo tu sina mengi, ni lazima yanaumiza. Ni vizuri kusema, lakini yanaumiza moyoni, kwa sababu kama hujaumia ama hujapata shida, uweze ukasema shida bana. Lakini kama ushapata shida, ukisikia mwenzio anapata shida utasema da, huyo jamaa ana mtihani. Guys, shida ukipata shida usingizi unakosa guys. Kwa hiyo ni hayo machache tu, ni mimi Jackie Clouds. Asante kwa hilo. Bye.